Kuna watu wawili wenye wako hapa hivi na wote cumulatively wameibiwa almost half a million. Lakini mi after nimecheck story yao vizuri na nikaifikiria, naona ni kama kwa hawa watu wawili kuna mmoja mwenye ameseti mwenzake. Hebu sikiza hii story. Hawa watu wawili wamesimama mahali Mlolongo, ni last year sasa December before time ya Christmas, tuseme hapo kitu date 20. Wamesimama mahali Mlolongo, wanangoja gari ya kwenda Mombasa. So unajua hiyo time mara mingi watu wanabukianga gari tao, so zikujanga zimejaa na saa zingine inaweza kuwa ni ngumu. Unaweza bahati kupate gari Mlolongo ama pia unaweza kosa. But sasa hii day hao wamekosa juu time ya Christmas, so magari zimejaa. Kagari fulani kakakujanga hapo hivyo ka personal. Red flag ya kwanza. Vile ako ka personal kalikuja, si kakaofa kuwapatia lift. Kuna ma personal hufanyanga hiyo kazi, msee anaona badala niteremke Mombasa solo, si watu kadhaa wakali hapa hivi ni walipishe punch punch, as in hivyo tu. Sasa wakaingianga kwa gari. Kuingia kwa gari wakaanza kwenda. After wameenda tu kidogo hata 20 kilometers hazikuisha, si ile jeshi ilikuwa kwa ile gari au ule msee alikuja hapo kama solo, alikamna wasika watatu. Hiyo jeshi kwa hiyo gari wakatoa madaga manini, wakaanza kudunga dunga ase, si ati kuwadunga ati ile ya kuumiza, but ile kuwatisha tisha. After kuwatisha tisha wakaingianga kwa tenje ya umzae. Kwa hiyo tenje ya umzae kwa banki yake wakatoa 340K, wakaingia kwa M-Pesa wakatoa 20 Gs, wakarudi tena wakachukua power bank yake ya kitu kama 75K na wakaachana. Wakakuja sasa kwa udem. Wakati walikuja kwa udem sasa wakachukua 49,000, wakachukua vitu kadhaa zake hapo hivyo, tu accessories, tu earrings, tu nini nini, tu nini nini. Na ase wakaenda wakadampiwa pande za Limuru. Na kumbuka na watu walikuwa wanaenda wapi? Mombasa. After walidampiwa pande za Limuru wakapatwa hapo hivyo na ma residents wa hiyo mtaa, na ma residents wa hiyo mtaa wakaenda wakawapeleka, wakaenda stage, wakaripoti hiyo story yote. But sasa juu hiyo story ili happen side za Mlolongo, si ikarudishwa sasa kwa ma DCI wa Mlolongo, side wa Mlolongo. So hao ma DCI wa Athi River, juu Athi River iko Mlolongo, Mlolongo iko Athi River, wanatafuta hasa wenye walifanya hiyo shughuli. Na mimi ukiniuliza vizuri, mbona naona kuna mtu mmoja hapa mwenye alipeana mwenzake, ni kwa sababu hebu nikuulize tu, mtu mwenye ako na 340,000, ako na nini ya 75K, ako na business gani kukuwa anangoja basi? Sio ni mtu mwenye kama hizi enda pande ndege na Makiu airport iko tu hapo Mlolongo, ama hata siende basi ya pande SGR. SGR ni 1500 na iko hapo hivyo tu Mlolongo, na atafika vizuri asubuhi na angoje. Kitu ya pili ni hata udem yeye mwenyewe mbona ange suggest as in intuition yake imwambie like hatufai kuingia kwa gari kama hii, na pia huyu boy mbona intuition yake ingemwambie like anafaa kuingia kwa nini kama hii. So sijui ukiangalia hii story vizuri, nani anaweza kuwa alipeana ule mwingine, juu hakuna vile ase ati ni coincidence ati wameibiwa ati wote wawili hivyo ati siku waliingia gari ya wezi. Although mi pia nishawaingianga gari fulani personal na sitawairudia. Nilikuwa hapa hivi Roysambu. Nikiwa Roysambu nilikuwa nafaa kwenda kushukia Gedho. Sasa sipati basi yenye inaweza nieka hapo hivyo Gedho. Si msee mwingine akakujanga na kagari ka personal akanirushanga hapo hivyo ndani, akasema tuingie mbao mbao. Si mimi nikaingia nikaanga chini. Nikakaa chini. Mahali nilikaa nilikuwa nimekaa chini ya wasee wengine, kando katikati ya wasee wengine wenye wako na miraba hivi, wale tulikuwa tuandikanga kwa insha. Sasa nilikuwa na kaza, nilikuwa nasemanga oi Mungu wangu, tukifika tu hapo hivyo wakose kuingia exit ya Gedho, mambo yangu kuisha. Walifika hapo hivyo wakaingia na nikalearn lesson. So at some point kitu imehappen hasa inaweza kuwa ni instance kama hiyo yangu tu legit, waliingia wakajipata yao ilikuwa mbaya, but ai hapana.